J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Mtazamaji wa J&R Mtita TV, ni wakati mwingine tena, karibu kwenye exclusive interview. Niko na ALLY YANGA, shabiki huyu kindakindaki wa Young Africans, na tutazungumzia mwenendo wa timu yake. Hivi sasa ni bingwa mara 30, ndicho kitu kikubwa ambacho tunazungumzia, na Young Africans imejipanga siku ya Jumamosi kufanya bonge moja la paredi, ambapo pale ambapo watakabidhiwa ubingwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, mechi yao dhidi ya Tabora United. ALLY YANGA huyo hapa, uzuri kabisa amevaa t-shirt ya Young Africans wakiwa na wadhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, ambao pia wameingia partner kuandaa paredi la ubingwa 2024. Bwana, wameahidi helikopta. Aisee, mna sifa vipi lakini?
Freshi kama kawaida.
Shwari kabisa. Misheni yaje kitambo.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu bwana, mapambano yanaendelea na tunaendelea kuipambania klabu yetu. Yeah.
Bwana, tunaona ubingwa mara 30 Young Africans anabeba akiwa ana michezo ambayo bado hajaimaliza. Leo amecheza mchezo umetamatika bao 4-0, vita kubwa kati ya Stephane Aziz Ki na Faisal Salum. Tuanzie hapo kwanza, hii inaleta taswira gani kwenu kama mashabiki wa Young Africans na wanachama pia?
Hii inaleta kwamba tunaona kabisa kwamba yani ligi tayari kashakuwa bingwa kashapatikana, lakini bado kuna msisimko wake, yani kuna ladha yake ya kuendelea kufuatilia michezo iliyobaki. Yani haiwezi kuwa tu rahisi kwamba bingwa kashapatikana alafu kusiwe tena na ladha nyingine, kwa sababu kuna wenzetu ambao wanagombania nafasi ya tano na kuna watu ambao wanagombania kiatu na kuna ambao wanagombania yebo yebo. Kwa hiyo tunaona kabisa kuna ladha ambayo tunahitaji sana kuendelea kuipata mpaka mechi ya mwisho. Yani tutaendelea hivi hivi tu, lakini mwisho wa siku mwenye uwezo ndo ataondoka na kiatu.
Hata kwa Faisal.
Huyu atachukua yebo yebo.
Umezungumzia mwenye uwezo.
Paka subiri kwanza.
Kitokea Faisal ana uwezo.
Hapa tunazungumzia kwamba anayeongoza nani?
Stephane Aziz Ki.
Anayeongoza nani? Anayefuata? Anayefuata Shemtembo. Haiwezekani Shemtembo kuchukua kiatu. Kwa sababu tusiongelee kwamba kwa sababu eti amepita tunamuongoza goli moja au yeye ameachwa goli moja kwamba yeye akaja kuchukua kiatu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hata yule ambaye anaongoza goli 12 pia anaweza kaja kuchukua kiatu. Kwa hiyo lazima Aziz Ki sasa hivi apate challenge tu. Tunachohitaji yani challenge tu. Yani ili ufanikiwe kwenye maisha lazima kazi unayofanya atokee mtu akukuchallenge. Nafungua banda la chips hapa, mwingine anakuja kufungua hapa. Challenge tu. Kwa hiyo wewe unajua namna kujiongeza.
Lakini imani kubwa mashabiki wa Young Africans mnaiona kwa Aziz Ki anaenda kuchukua kiatu.
Ya ndo mchezaji wetu kashaanza, mimi nakuhakikishia hapa leo. Je, la Mtita nakuhakikishia. Zimebaki mechi ngapi? Mechi mbili. Hizi zilizobaki zote Aziz Ki anafunga goli mbili mbili. Yaani nakuhakikishia leo mechi zilizobaki za Yanga Azizi anafunga goli mbili mbili. Yeah. Shika hilo. Si ndo wana Yanga tushaamua Azizi anafunga mbili mbili mpaka mechi zinaisha. Na tunaenda kule wapi? Zanzibar. Anaenda kufunga pale pale tena goli mbili. Tunafumbata kombe letu tunarudi nyumbani.
Unaizungumziaje ALLY YANGA rekodi ambayo anaitengeneza Stephane Aziz Ki? Anavunja kwanza rekodi ya top scorer wenu wa msimu uliopita Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa akichuana na Saido Ntibazonkiza wa pale Simba Sports Club. Hii unaizungumziaje kwa top scorer wa msimu huu?
Ya, nimeona kabisa kwamba ni kwanza msimu uliopita nani Mayele alikuwa na goli 16 si 17, walifungana na yule nani yule mwanampotevu yule mzee yule. Tunaona sasa hivi tayari 17 tushavuka na bado tena tuna michezo mingine. Hii mzuri sana hii, kwa sababu rekodi zipo zimewekwa ili zivunjwe. Na uhakika inaenda kuvunjwa tena rekodi nyingine.
Kwa hiyo inaleta tafsiri gani sasa hapo kati ya Mayele na Aziz Ki?
Ya uwezo. Ujue Mayele kipindi yuko kwetu alikuwa ni mchezaji wa timu kubwa. Ukishakuwa na wachezaji ambao wanaojua timu kubwa lazima nao utajua. Mayele sasa hivi amekuwa mchezaji wa timu ndogo. Ushaelewa? Kwa hiyo nani Aziz Ki anabaki kuwa ni mchezaji wa timu kubwa na ana uwezo kufanya makubwa. Yaani kila mechi ni sio mtu kwanza wa kumtabiria.
Yani usimtabirie. Kwa hiyo tumeona kabisa kwamba challenge imekuwa kubwa na bado anaendelea kupata nafasi ya kufunga. Tumeona kwenye mechi mbili zilizopita za nyuma wote walikuwa hawajafunga, lakini toka jana tumeona yule pale Chitemo amefunga na leo tumeona Aziz Ki pia amefunga. Kwa hiyo ni challenge tu za hapa na pale, lakini yote kwa yote mimi na uhakika kwamba Stefano lazima aondoke na kiatu. Yeah.
Vipi kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi, ungependa kuendelea kumuona Stephane Aziz Ki akianza? Mfano mechi ya leo ameanza, japokuwa kulikuwa na rotation kubwa ya wachezaji wengi sana ambao walikuwa wanaanza wamewekwa benchi, then Aziz Ki ndiye ambaye ameanza na amecheza dakika 90, ambaye tumekuwa tukimuona katika mizunguko mingi yeye akianza. Amecheza na wachezaji ambao hawaanzagi mara kwa mara.
Sisi sasa hivi tunachokigombania ni kiatu. Tumeshinda magoli 4, lakini kwenye haya magoli 4 si mpaka sasa hivi tunahesabu 2 bila. Tumewafunga Dodoma 2 bila. Hizi mbili zingine tunaenda kuwapa ndugu zetu wenye mashida ya magoli. Tutaenda kuwapa hata watachagua wenyewe, kwa wale wanaogombania nafasi ya tatu wale watachagua, tumpe Azamu, tumpe yule ndugu yetu Dunduka alioshindikana. Sisi shida yetu ni magoli tu.
Mnahesabu magoli ya Aziz Ki?
Tunahesabu magoli ya Aziz Ki, tutaka tuhesabu magoli yote ya nini sisi? Tuna magoli yanajaa humu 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 Mtita humu anajaa magoli tuliokuwa nayo anajaa humu ndani. Sasa yani nini na kwa hiyo tunahitaji magoli, yani Azizi abebe kiatu, sio magoli ya kutazama sisi kwamba tuwe mabingwa. Sisi tushakuwa mabingwa mara 30. Tusha manamba tayari sasa hivi mara 30, hakuna timu ambayo imecheza kwenye 30 zaidi ya sisi.
Kuna watu wanabisha wanasema huu sio ubingwa wa 30 wakianza kuhesabu.
We, kuna siku nakumbuka tushafanya interview Jangwani. Nilikwambia mtu hesabu haya makombe anafika mangapi? Makombe ukihesabu pale Jangwani ndugu yangu anafika 57. 57. Sasa wewe unataka kubishana na watu ambao hawajulikani wao kombe lao la kwanza liko wapi, halijulikani. Hawajulikani makombe yao yako wapi. Uje kubishana na watu ambao hawaeleweki ndugu yangu.
Msimu wa 30 wanasema kuna mechi hazikuwa sawa.
Mimi subiri kwanza, pale kuna kombe pale mimi nimelisoma la Nyerere la mwaka 1980. Kombe la Nyerere liko pale. Kuna kombe la CCM liko pale. Achana na hizo propaganda sijui nini. Hao mwana wao washapotea ndugu yangu. Hawana content sasa hivi ujue. Yaani Simba sasa hivi hana content yoyote. Ndio maana msemaji wao sasa hivi anawajaza upepo mashabiki eti Aziz Ki hajasaini.
Sasa haja saini kweli alianza.
Kweli kabisa. Hivi ujue kuna vitu ambavyo lazima ili ujue kuna vitu, kuna uongo ili uamini kuwa ukweli nitakiwa akili kidogo isheki. Yaani akili kama haijasheki tunajua kabisa hapa tunapigwa. Kweli kabisa.
Kama ikasema
Sisi tuna vitu tumeshaviandaa. Nimekuambia tunaenda kufanya, tulishawaambia tunaenda kufanya usajili wa kuwafurahisha na wa kuwakela wao. Yaani tunaenda kufanya usajili wa kuwakela wao. Wakaona tayari hapa ngoma ishakuwa ngumu, kaja kuibuka tu kaita waandishi wa habari kwambia Aziz Ki hajasaini. Sawa hajasaini. Huyo kila siku anatupia top score. Mwamba Stefano Azizi. Mwanzo alikuwa anaimba kwamba Azizi hawezi kuja kuchezea Yanga. Sasa hivi anakuambia ana mkataba. Sijui mkataba yangu wapi na wapi.
msimu ujao hatakuwepo tena. Msimu ujao hatakuwepo.
Sawa, inaweza katokea anaendelea kwa sababu ofa ziko nyingi. Real Madrid wameleta ofa, Barcelona wameleta ofa, Arsenal wameleta ofa, Man City wenyewe mabingwa kama sisi, Man City mabingwa wameleta ofa kwa Aziz Ki.
Simba Sports Club akileta Simba.
Nani? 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 Hawa wataendelea kugombana na kina Chasambi hao, akina nani sijui wataenda kugombana na wao hao. Labda sio Azizi tunamjua sisi huyu kutoka Mokaduke huyu. Sio Azizi huyu. Hawa wataendelea yani hawa wataendelea tu kugombana na kina Shemtembo sijui akina Peter Mwalianzi. Sio ndio wachezaji wao, ndio level yao. Umeona? Yaani wala labda akamchukua Azizi Ali. Sio Aziz Ki yule mifunguo. Wewe tena ukitaka ugombane na engineer mguse Aziz Ki, nakwambia. Ukitaka kugombana na engineer mguse Aziz Ki. Sasa ujue kwamba unajua sisi sasa yani uongozi wa Yanga sasa hivi uko hivi. Mikakati inaanza kufanyika kabla. Yaani mimi sikudanganyi, Yanga wameshamaliza usajili. Hilo linajulikana, ila hatujui kwamba amemsajili na nani na nani na nani. Ila Yanga washamaliza usajili. Kinachofuata si bado kutangaza tu. Timu kubwa zote duniani wanaanza kupanga usajili kabla. Yaani msimu ukishaanza kukaribia mwisho tu wanajua kabisa mapungufu ya timu yetu. Mpaka sasa hivi sisi tunajua mapungufu ya timu yetu, uwezo wa timu yetu tunajua. Kwa hiyo tayari si mapungufu yashachukuliwa na technical bench, uongozi washachukua. Yaani sasa hivi dirisha lifunguliwe ndio tuingie, yani ndio tuingie sokoni Yanga. Si Yanga sasa hivi sio Yanga hivyo. Yanga ya sasa hivi mikakati ipo. Sisi tuna jezi mpaka za 2050 zipo, Sheria Ngowi kashatengeneza. Haya makombe sasa hivi sisi tunaenda jezi zile za ubingwa zile. Mi jezi tayari nishachukua tayari. Zile jezi za ubingwa mara 30. Kuna jezi zipo mpaka ubingwa mara 35. Ushaelewa? Yaani zile jezi za ubingwa zile 30, bingwa mara 30. Ile imeshatengenezwa toka mechi ya 5.
Yaani toka mechi ya 5 tumeanza ligi tu, Sheria Ngoya akatengeneza mechi za ubingwa mara 30. Hatuna mpinzani. Kwani si Mudathir alishaongea mechi ya 6 tu Mudathir akasema Yanga bingwa. Sasa mimi nani nipinge? Kwa hiyo tuna jezi za ubingwa mpaka mara 35. Yaani sasa hivi unachagua tu. Tuna jezi mpya zishakamilika. Ushanielewa? Tuna wachezaji tushasajili. Sasa hivi tunaandaa mikakati ya paredi. Yaani huwezi kufanya mambo ya sikukuu kama familia bado haijakaa vizuri huko. Unahakikisha familia ishakaa safi, ndio unaenda, watu wanaenda kwenye sikukuu. Tunaenda kwenye sikukuu sisi kila kitu kiko tayari. Ushaelewa? Yaani sisi Yanga inavyoendeshwa sasa hivi sio Yanga ile ya kizamani ile. Hii Yanga sio akina Mangungu ujue. Yaani dirisha imefunguliwa ndio unaenda Kongo kutafuta vilema. Sisi tushatoka huko. Sisi tumeshatoka huko zamani. Tushamaliza usajili, bado kutangaza. Kwanza si walisema sisi tumefungiwa. Acha, yani bado, yani bado, yani hii movie, yani Yanga ambayo unaona wewe sasa hivi hatari. Hii Yanga unaona wewe hatari. Kuna Yanga inakuja sasa. Hiyo Yanga inayokuja, ndugu zetu kipindi cha pili wakileta timu tunawapa kombe. Yaani tunacheza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wakileta timu tunawapa kombe. Yaani bwana ali tayari nyinyi mabingwa, tuwapeni kombe lenu. Yanga inayokuja hiyo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.